Tawala. Sulemani aliomba sana, aliomba Mungu. Maana Sulemani aliangalia akaona Waisraeli, akaona Wayahudi jinsi walivyo, akaona kuna wazee ndani ya Wayahudi hawa ambao ni wazee kumliko yeye. Naye alipoomba, aliomba Mungu, akaomba Mungu sana. Mungu akamtokea kwa ndoto usiku, akamuuliza Sulemani, wataka nikufanyie nini katika mambo haya? Sulemani alikuwa mfalme, pengine angeomba pesa kama ni wewe, pengine angeomba awe na magari mengi, lakini Sulemani kwa unyenyekevu, ndio anazungumzia kunyenyekea. Sulemani kwa unyenyekevu akaambia Mungu, naomba unipe hekima ya kuweza kutawala watu hawa. Na kwa sababu alinyenyekea, Mungu alimsikia. Mungu akampa hekima ya hali ya juu. Sulemani alikuwa tu akiwa katika hali yake ya kawaida, akisikia ndege wakizungumza anajua wanasema nini. Sulemani hata akisikia ng'ombe anajua inasema nini, sauti ya ng'ombe inasema nini. Mungu alimpatia ufahamu, ufasaha kabisa, vizuri sana, kufahamu mambo mengi na kuweza kupambanua. Unaposikia anasema, Mungu ndiye anasema haya. Ya kwanza, nikizifunga mbingu kusinyeshe mvua, na nikileta tauni kwa watu wangu. Yeye anazungumza mbele ya Sulemani. Maana Sulemani alipomaliza kujenga nyumba ya Mungu, Daudi hakujengea Mungu kanisa. Maana Daudi alikuwa ni mtu wa kumwaga damu, akatayarisha matirio tayari, lakini Mungu hakumruhusu ajenge. Sulemani alipopata ufahamu, na Mungu alimwapia Daudi, ya kwanza, ukitembea mbele yangu na mausia yangu, hautakosa mtu wa kutawala nyuma yako. Na ndiye akapata Sulemani, na ndio Sulemani akaruhusiwa kujenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sulemani akaruhusiwa kujenga nyumba ya Mungu. Alipomaliza kuijenga, na Mungu akamwambia Sulemani, ikiwa nitafunga mbingu isinye mvua, ikiwa nitapeleka tauni kwa watu wangu, ni ikiwa watu wangu watasikia, kwa sababu nimechagua hapa nyumba hii kuwa nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Nimechagua nyumba hii kuwa nyumba yangu, nami nasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia maombi ya waombao mahali hapa, nami nitaponya nchi yao. Kenya inahitaji uponyaji. Kenya inahitaji kuponywa, na itaponywa na maombi ya watu wa Mungu, sio watu wa shetani. Na akamwambia, nyumba hii nimeichagua kuwa nyumba ya maombi. Hii nyumba nimeichagua kuwa nyumba ya maombi. Na watu wangu wakinyenyekea, watu wangu wakinyenyekea na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia maombi ambayo watakuwa naomba mahali hapa. Mungu asikii tu maombi, Mungu asikii tu kelele, Mungu asikii tu sauti za watu. Mungu anasikia maombi ya unyenyekevu. Mungu anasikia maombi ya watu wanaonyenyekea, Watu wanaotii, watu wanaoomba maombi ya unyenyekevu, watu wanapoomba wakijua wanamwombea Mungu, watu wanapoomba maombi ya kutafuta uso wa Bwana, watu wanaoomba na kuacha njia zao mbaya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Nataka nikwambie, Mungu anasikia maombi ya watu ambaye wananyenyekea. Mungu anasikia maombi ya watu ambao wanawacha njia zao mbaya. Huwezi kuomba ukiwa na matendo mabaya na Mungu akasikia maombi yako. Huwezi kuomba kama una matendo chafu. Huwezi kuomba njia zao zikiwa mbaya. Huwezi kwenda kwa waganga na uje ukaombe Mungu asikie maombi. Huwezi kwenda kwa uzinzi na usherati na Mungu asikie maombi yako. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuacha njia zao mbaya, nitasikia maombi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu asikii tu maombi, kila maombi. Mungu anasikia maombi ya watu ambao wanaomba kwa njia nzuri, watu ambao wanaomba na mienendo yao ni nzuri, watu ambao wanaomba matamshi yao ni nzuri. Mungu anasikia. Mungu asikii maombi ya kilele cha watu. Mungu anasikia maombi ya watu ambao wananyenyekea, wamewacha njia zao mbaya, wamewacha mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ya kwamba mtu anasema tu, najua mimi Mungu aliniita nikiwa na miaka kidogo, na nimemtumikia sana, na nimehubiri kwa makanisa mengi. Watu wengi wengi sana walikuwa hawataki injili yangu. Walikuwa hawataki. Kwa nini? Walikuwa hawataki injili yangu kabisa. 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 Hiyo injili ilinipa uadui. Lakini huo uadui ulinipa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Uadui huo umenipa kuendelea. And I thank God, naona kama nataka fika mwisho. Paulo alisema wakati mwingine, sijizanii kuwa nimeshinda, ili najaribu, najichuchumulia nione ya mbele, nifike mbele ya thawabu. Mbele ya thawabu ni kwamba nifike mpaka ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nakaza mwendo. Sijafika bado, lakini nashukuru Mungu. Hiyo vita nilikuwa napigwa ilikuwa inanisongeza hatua. Natongeza hatua. Na nishukuru Mungu alinilinda. Kwa hiyo Mungu anaambia Sulemani mambo hayo ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwanza anamwambia nimechagua mahali hapa, nimechagua nyumba hii kuwa nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Nimechagua nyumba hii kuwa nyumba yangu. Hii nyumba si ya Denya, hii nyumba si ya Kangemi, hii ni nyumba ya Mungu. Hii ni nyumba ya Mungu. Hii hapana nyumba yangu, hii ni nyumba ya Mungu. Wale wanaoomba hapa ni watu wa Mungu. Na ndiye akamwambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, nyinyi ambaye mnaitwa kwa jina la Mungu, mnaitwa Wakristo. Wakristo, Kristo ni mwana wa Mungu, Kristo ni Mungu. Walioitwa kwa jina langu wakiomba na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuacha matendo yao mbaya na kutafuta uso wangu, mimi nitasikia. Nitasikia maombi ya mahali waomba hapa, nami nitaponya nchi yao, nami nitawaponya, nitaponya magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawagonya maponya yao. Hii nchi ya Kenya inahitaji uponyaji, inahitaji tuombe uponyaji, inahitaji tuombe, inahitaji tuombe tushinde mapepo ya mashoga. Inataka tuombe watu walioitwa kwa jina la Bwana, watu walioitwa kwa jina la Mungu. Nyinyi mmeitwa kwa jina la Bwana, nyinyi ni watoto wa Mungu. Muombe na kutii, muombe na kunyenyekea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nyumba hata kama ulijenga, hata kama ulitoa fedha ukajenga, hii ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shemasi, hata kama unalinda watu, unalinda watu wa Mungu, hulindi watu wako. Pasta, kama mnaongoza watu, mnaongoza watu wa Mungu, si watu wenu. Wewe ukiwa mmoja, wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa Mungu. Hata kama hii kanisa nilijenga si langu, mimi na kanisa hii, mimi ni wa Mungu. Kanisa hii ni ya Mungu, walio hapa ni wa Mungu. Mkiomba kwa jina langu, mimi nitasikia na nitatenda. Najua watu wengine wanakasirikia. Unajua mtu anafanya dhambi, anataka nimshindikize kwa kufanya dhambi. Ndiye aseme pastor wetu mzuri. Hapana. Wewe fanya tu mambo yako. Kama hutaki kusikia maneno mimi nasema wewe fanya mambo yako. Siwezi shindikiza wewe kwa dhambi. Kuna tauni inakuja, tauni ilikuwa magonjwa kama corona hii imekuja. Na ndiye anasema nikifunga mbingu kusinyeshe mvua. Mnaona sasa hakuna mvua. Ilikuwako hata zamani. Na hivi ndoro yako yanza. Kalomba nzo kaza ndogona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbanzo kanembe toza na kuza. Ahili tadana chilizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini miaka tu. Hata wakati mwingine mimi nalalanga, lakini mahali ya kelele na mimi siwezi lala. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Kangemi imefika mahali tunyenyekee. Imefika mahali tunyenyekee. Tunapoomba tunyenyekee. Kitu ambacho kinaharibu hata watumishi wa Mungu ni kutokunyenyekea, kujiinua. Unaweza kuona mtu ana vipawa vizuri sana, ana injili nzuri sana, lakini wakati mwingine anajiinua. Anapohubiri anataka watu wampigie mikono. Hata kuna kitu mmeleta kwa kanisa la PAG, mtu anapokuja kanisani mikono, mtu anaposema mikono, mtu akisema point mikono, mnaharibu kanisa la Mungu. Mnaharibu kanisa la Mungu. Hapana, inua mimi, wacha Bwana aniinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Mungu aniinue. Roho, nyinyi mmetoka kwangu. Nashukuru Mungu. Msijiinue. Mwache muinuliwe. Bwana asifiwe sana. Mwache muinuliwe. Unasikia mtu anasema unajua mimi umewekwa mikono. Nilikuwa wako nilishuhudia. Alafu unaanza kusema mnajua mimi ni reverend. Wewe ni reverend, hatukatai. Lakini wache si tuseme. Bwana asifiwe sana. Hata ukiangalia mahali popote mimi huenda, nasema mimi naitwa Adenya. Mchungaji Adenya, huwezi kusikia anasema oh basi nini itanipa nini? Hapana. Wale walioniita waniite. Bwana asifiwe sana. Yes, wale walioniita waniite. Nyinyi mnaniitanga overseer sababu mlisema niwe overseer. Nakubali. Lakini sio kila wakati nijiinue, hapana. Kitu ambacho kinaharibu PAG, watu walikuwa na vipawa. Mungu anapeana vipawa. Vipawa vinakwisha kwa sababu ya kujiinua, kutokunyenyekea. PAG na waimbaji wanaimba mpaka unaona kanisa linabarikiwa kabisa, lakini kuimba huko kunakwisha kwa sababu ya kujiinua. Tuko na vipawa hapa ndani vya uongozi. Unajua kiongozi anapoongoza hazungumzi kwa sauti, hazungumzi kwa fujo, anazungumza polepole na vitu vinafanyika. Na akiona vinafanyika anaanza kujiinua. Kama mimi sikukuwa kanisani hakuna kitu kilifanyika. Kama mimi siko, na ujue wakati ulikuwa unatangaza Mungu alikuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Na ndio anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu na kuomba, wataponya nchi yao.
Wa PAG mna ufunguo wa kuomba mpaka mvua inyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmepewa mamlaka na kuomba mpaka korona ipone. Na mliona tulikuwa naomba hapa asubuhi na mapema, tumeingia tunaomba hapa wakati wa korona. Sisi hakuna wakati sisi walikuja kuvamia sisi hapa, walikuja kweli? Hapana. Tulikuwa naomba tukajitia moyo. Hata wengine hamjui, mimi nilikuwa na corona, mimi na mke wangu tulikuwa na corona. Hey, tuligonjeka corona. Yeye akalemewa kabisa, mimi ndo nilikuwa natoka kwa nyumba nakuja, lakini yeye akalemewa kabisa. Akaniambia hii sitapita kwa hii, na nikamwambia utapona, utapona, utapona. Alipona, hili muua si corona. Bwana asifiwe sana. Si corona. Kwa hiyo mna mamlaka na uwezo ya kuomba mpaka nchi hii ipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo ya uchumi kupanda juu, nataka niwaambie mnaweza kuomba mpaka uchumi irekebike. Mkiomba kwa unyenyekevu kuliko kujiinua. Unajua watu wengine wanataka waende kwa mlima waite press, wakiomba waonekane hao ndio naomba, ndio Mungu asikie. Hasikii. Mtu wa kuomba, hata Yesu alifundisha wanafunzi wake kuomba, akawaambia muingie ndani ya chumba mjifungie milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na maanisha wanakimbia adui, hapana, mjifungie mlango. Hii ni kuonyesha ya kwamba mnapoomba mtu asione mkiomba, kwa sababu mnanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa anawaambia ya kwamba hata wakati mnapofunga msiwache midomo yenyu inakauka, mjipake mafuta, uso wenu usikauke, mjipake mafuta. Maana wale ambao wanajikausha uso kwa sababu wamefunga ni wanafiki. Maombi ya unafiki yameharibu PAG. Maombi ya unafiki, unabii wa unafiki, unabii wa ujanja. Nataka nikwambie, unaweza kuona mtu anasema niliona hii, niliona hii, na anazungumza kwa moyo ambaye si ya unyenyekevu. Kama wewe unaomba na unaona maono kwa sababu ya unyenyekevu, unapozungumza utaona yule mtu ambaye unamtabiri, utaona tu machozi yanaanza kutiririka kwa sababu yamemgusa, maana imetoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Ikiwa watu wangu wataomba kwa unyenyekevu na kutii na kutafuta uso wangu, mtafute uso wa Kristo. Mtafute uso wa Kristo. Unajua, nataka nikwambie, unaomba, unaingia kwa maombi. Wakati Ana alikuwa naomba, anaingia kwa maombi, mdomo yake sauti haikuwa natoka, lakini mdomo ndio ulikuwa unapiga piga, lakini alikuwa amejimimina kwa Mungu. Unapojimimina kwa Mungu, utaona picha na kuja ya Kristo, sio picha ya ukuta ya Kristo. Mpaka uone Kristo, umeingia katika uso wa Bwana, Bwana anakusikia. Haleluya. Bwana anakusikia. Kutafuta uso wa Bwana sio kutafuta na kiburi, sio kutafuta na masomo, sio kutafuta na diploma, sio kutafuta na degree, ni kutafuta na maombi ya unyenyekevu na kutii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Unatafuta na maombi ya kutii. Unaingia katika bahari ya maombi, unaloa maombi, unanyenyekea, unatii, unajiona wewe si kitu, unajiona wewe ni nani, hauoni madaraka ulio nayo, hauoni sura ulio nayo. Unapotafuta uso wa Bwana, maombi ya kunyenyekea, maombi ya kutii, maombi ya kutafuta uso wa Bwana, unaomba na kutetemeka, unaomba na kulalama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Mungu anasikia hiyo maombi, ataponya nchi yao. Nitaponya nchi yenu, nitaponya nchi yenu, nitawaondolea tauni. Bwana atanyesha mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atanyesha mvua.
Kenya utapanda. Hata mkienda huku na kule mzungumze, uchumi haiwezi kurudi chini. Kwa sababu gani? Hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu alikuwa anafunga mbingu kwa sababu ya dhambi za wana wa Israeli. Mungu alikuwa anafunga mbingu zinyeshe mvua kwa sababu walikuwa wanatenda dhambi. Maana walikuwa wanatoka na kwenda kwa waganga, wanatoka wanaabudu miungu na wanakuja wanaenda kutoa sadaka kwa Baali na wanakuja kwa nyumba ya Bwana. Na ndiye akasema nyumba hii sasa nimeichagua kuwa nyumba yangu, nyumba ya maombi. Watu wanitafute na wanitafute, watafute uso wangu, nitaponya nchi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaponya nchi yao. Nitaponya nchi yao. Nimewaambia mbeleni, watoto wenu wako shuleni, wako kwa hatari. Director amesema hapa, amewaambia jinsi mnakaa kwa nyumba na watoto. Na mambo haya haihitaji ujuzi, inataka maombi. Hili pepo halihitaji ujuzi. Na mimi nataka niwaambie, pepo hapana fukuzwa na ujuzi. Hata nyinyi ambao mmesoma Biblia sasa, pepo haifukuzi na Biblia, hilo mmesoma theology. Pepo inafukuzwa na uwezo ambao ni unique kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pepo inafukuza na nguvu ambazo ni unique power. Na hiyo unique power huwezi kupata kama unaonyesha Mungu degree. Huwezi kupata kama unaonyesha Mungu cheti. Utapata kama unanyenyekea. Unatafuta uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unatafuta uso wa Mungu. Unapoomba, mnaenda kuombea mgonjwa, kwanza omba uone sura ya Kristo, uone Bwana, uone Kristo. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Unaenda kufukuza pepo, umuone Bwana. Watoto wa Skewa walipoona wakina Paulo wanakemea mapepo, wao waliona Paulo lakini hawakumuona Kristo. Walipoenda mapepo ikawaambia, Paulo tunamjua, fulani tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Nyinyi ni nani? Pepo zikawararua. Nataka nikwambie, pepo atakurarua ukienda bila uso wa Bwana. Shetani atakumaliza ukiwa na una uso wa Bwana. Hata nyinyi waimbaji muwe na uso wa Bwana. Mahali ambapo mnaimba hapa ni hatari. Hapa iko hatari kabisa. Hapa iko shida, hata tauni iko hapa, hata ugonjwa iko hapa, hata shida iko hapa, hata miba iko hapa. Muombe, muone uso wa Bwana, muimbe na uso wa Bwana. Mkiimba na uso wa Bwana matendo yatatendeka. Mkiimba na uso wa Bwana, Bwana atashuka. Mnapoimba mkiona uso wa Bwana, Bwana atashuka. Bwana atasikia, atashuka. Nataka niwaambie, unapoomba Bwana anatuma malaika zake, lakini unapoimba na kumsifu na kumwabudu, Bwana mwenyewe anashuka. Bwana anashuka pahali watu wanamwabudu. Bwana anashuka mahali ambapo unatafuta uso wa Bwana. Tafuta wa Bwana, Bwana ashuke. Hata kwa nyumba yako tafuta uso wa Bwana ashuke. Bwana ashuke kwa watoto. Bwana alinde watoto wako. Bwana akinge watoto wako. Bwana akinge mzee wako. Bwana akinge jamii yako. Oh, haleluya. Haleluya. Tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Nashukuru Mungu. Mimi nilianza kuhubiri kabla sijaenda kwa chuo cha Biblia. Sikuenda Bible College kwanza. Nimeenda Bible College nikiwa nahubiri. Kwa sababu niliona uso wa Bwana. Mimi nilikuwa nafanya kazi kama ya huyu sekretari wangu anafanya. Na nilikuwa nimetoroka injili, nikataa, sitaki kuhubiri. Lakini Bwana akanifuata. Na akanifuata na nguvu.
Akazungumza na mimi kwa ndoto na mimi nikagaidi, lakini alitumia vitendo. Tukiwa kwa mjengo kwenda huko Langata, tukakuja na lori ikaanguka ikavingirika mara tatu. Kutoka hapo watu wawili waliumia, wakaenda wakapimwa, sisi sote tukapimwa, tukatoka huko sawa. One week wawili wanakufa, wiki ingine wawili wanakufa. Nikaona hey, hii ya tatu ni mimi. Praise God. Haya nazungumzia si mchezo. Mungu alinitafuta, alitafuta mimi na nguvu. Nikiwa nawaza tu nikaona wanamepeleka mimi darasa ya kusoma, nimekaa kwa viti, lakini ile viti nilikalia haikukuwa ile nilikuwa nakalia kwa primary school. Nikashindwa na shule gani hii? Huyo mtu hajaniwacha, akatafuta mimi tena, usiku ingine ikafuata. Akaniambia pale nikupeleka ulijua? Nikamwambia sijui. Akaniambia kuja nikuonyeshe. Kashika mimi mkono. Akanionyesha kibao ya Pentecostal Bible College PBC. Kilikuwa hapo hiyo njia ya kwenda Nyahera, hapo juu. Hakukuwa na hiyo miti mnaona sasa, hiyo miti sito tulipanda. Akaniambia ni hapa. Naona hii ni hapa. Kuangalia hii hakuna mtu. Nikaamka. Nilitoka. Nilikuwa nakaa hapo Kawangware. Asubuhi nikawa kama wazimu. Nilichukua kabagi nikaweka tunguo kidogo na nikafunga tu, nikawacha mlango wazi na vitu hapo. Nenda. Kaenda nyumbani. Hata hiyo nyumba, hata hiyo vitu sijui kama viko. Nikaenda. Bwana asifiwe sana. Praise God. Huwezi kujificha Mungu. Kama umeona uso wa Bwana huwezi kujificha. Hata ukikaa huko nyuma atakutafuta. Bwana asifiwe sana. Hata ukikaa kando atakutafuta. Mungu alinitafuta. Kufika nyumbani, mzee mmoja wa kwetu akaniambia unijengee duka hapa. Pastor mmoja rafiki yangu akaniambia kuja. Akapeleka mimi kwa matanga, nikahubiri kwa matanga. Wacha mzee anakuja huko, district superintendent alikuwa na kikapu ile kubwa. Anaangalia nikihubiri, akauliza huyu mtu anatoka wapi? Mhubiri gani huyu? Mhubiri gani huyu? Kaambiwa huyu si pastor, huyu ni kijana mwingine mfundi, tunatoka naye kwetu huko. Alikuja akakuta mimi niko kwa ngazi najenga. Akasimama hapo. Huyo pastor akamwambia ndio huyu, niko na overall. Akasema we shuka. Akashuka. Kuja huko Zimbabwe kesho, iko nyumba huko nijengee. Na mimi bado na ile ubumbwazi mjinga. Asubuhi mimi nachukua tools zangu naenda kujenga. Nafika Zimbabwe kwa ofisi, anacheka anasema, umekuja na vyombo eh. Eka hapo. Kaambia mwingine, mwambie ile kazi nilitia. Nikaniambia wanasema uende nyumbani uchukue box, uweke nguo na vitu vyako uende kuhubiri. Just like that. Nilikuwa nimehepa hapa, nilikuwa nimetoroka hapa. Mungu ananitafuta huko. Ukiona uso wa Bwana, nataka nikwambie, hata ukiomba unataka kazi, unaenda kwa interview, omba, omba usiku huo mpaka uone umebatizwa katika uso wa Bwana. Utakapoenda kwa interview, hawataangalia makaratasi, utaona unaitwa wewe kuja kwenda kwa interview. Ukimaliza interview utaona unaitwa. Wale wa mabarua hawakwenda na uso wa Kristo, hawajapokelewa. Wengine wanaanza kusema huyu ameongana, huyu ameongana, lakini hawajui una Kristo. Bwana asifiwe sana. Omba, omba na unyenyekevu. Ikiwa watu wangu, nataka usikize hii kanisa yote, hatuwezi tukaomba na Mungu akasikia. Kuna wachache, na Mungu anasikia maombi ya wachache. Mungu anasikia hata maombi ya wawili. Hata ukiwa kwa nyumba yako ukiwa mmoja, Mungu anasikia maombi yako na Mungu atajibu maombi yako.
Na Mungu ataponya watoto wako. Na Mungu ataponya nchi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ataponya nchi yako. Praise God. Nimefanya kazi ya evangelist huko nyumbani. Mama mmoja alikuwa anatupikia na mzee wake alikuwa mwalimu na alikuwa mlevi. Anampiga akitoka kutupikia, anampiga akitoka kudumia. Siku ya Jumaa nikatangaza maombi. Mama huyo akachukua shati ya huyo mzee ile anapenda kuvaa, akakunja. Akakuja nayo. Na hiyo shati ameficha. Akarete, tukaomba juu ya shati. Huyo mzee alipovaa shati hiyo asubuhi ya Jumamosi anaenda kulewa na hiyo shati. Alitoka kwa ulevi, alilala pahali tulikuwa na kaa. Alikuja kugonga mlango analia. Bwana asifiwe sana. Analia. Nikashika usami, usami, usami. Pombe ilikuwa inatoka kwa mdomo kama mfereji tu. Inamwagika. Pombe kumwagika, kumalizika namna hiyo, ndani yake kitu kimeingia ndani. Ameanza kuzungumza kwa ndimi. Bwana asifiwe sana. Amekufa kama akiwa mchungaji. Aliwacha kazi ya ualimu akawa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Hata Petro walipokutana na Kristo, walipoomba uso wao, wakaona uso wa Kristo, walikuwa wanachukua nguo za watu wagonjwa wanatandika chini pahali Petro anapitia, kivuli chao kile kinapogusa nguo hiyo, wagonjwa wanapona. Mmepewa mamlaka ya kuponya wagonjwa, mmepewa mamlaka ya kuomba nchi ipone. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Tumeomba hata kwa nguo za tasa, wanaenda kuvaa, wanazaa watoto. Tunaomba. Tunaomba kwa nguo za wagonjwa wakiwa hospitali, mpaka hiyo nguo wanapopelekea mgonjwa hospitali anavaa na kuamka, anatembea. Ombeni kanisa la Kangemi kwa unyenyekevu. Ombeni kanisa. Ombeni. Hii maombi mimi nasema si ya kusema tu hapa chini halafu natoka, pana. Unaingia kwa maombi, unazama kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Halafu unasikia mtu anasema, "Oh, kule Kawangware ndio iko watu wanaomba. Kule wapi ndio vitu." Nataka nikwambie maombi iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maombi iko ndani yako. Kawangware uziza hilo wenicho yenyayo. Na nokenyola. Praise God. Yes. Mungu amechagua mahali hapa, mahali pa kuomba. Mungu amechagua mahali hapa, nyumba ya maombi. Amechagua hii nyumba ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na unawacha nyumba ya maombi unaenda kwa waganga. Mtu anachukua Biblia anaweka mkono hii na uganga mkono hii. Anakuganga na kukushikashika. Anakuganga na kuambia upate pesa. Na ukiangalia yeye mwenyewe hata viatu hana, hata blanketi hana, hata nguo hana, hata amemaliza wiki 2 bila kuoga na anakuambia upate pesa. Wewe mjinga wa wapi? Magufuli alikuwa anasema wewe mjinga wa kiasi gani? Na umepewa mamlaka. Ikiwa watu wangu, wewe ni mtu wa Mungu, ukinyenyekea na kutafuta uso wangu na kuacha njia zako mbaya, nitaponya nchi yako, nitaponya watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaponya watoto wako. Unajua, siwezi kukuombea upone ama upate kazi kama umeweka ilizi kwa mfuko. Najua hata kuna wengine na ilizi hapo. Na mimi siwezi kukutabiri. Ikiwa wewe ni mtu wa kunyenyekea na kutii, kuomba na maombi ya unyenyekevu. Hii nyumba imechaguliwa kuwa nyumba ya maombi. Hii nyumba Mungu ameichagua kuwa nyumba ya maombi. Na ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea Kinatusumbua qualification ya kuomba ndio hatuna. Ukisoma hapo chini, Mungu anamwambia Sulemani, hebu soma pastor. Hebu soma pastor. Hebu soma.
15.
Yes.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahala hapa.
Macho yangu yatafumbuka Mahala hapa.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu likae kuwako huko milele.
Yes. Milele. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Yes. Bas. Bwana asifiwe sana. Inafaa kanisa la Kangemi. Sitaki kupaza sauti, nataka kuniangalia vizuri. Maneno ambayo nazungumza hapa ni ya maana sana. Inafaa unyenyekee na kuomba mpaka maombi yako yafungue masikio ya Bwana. Maombi yako yazibue kabisa mpaka macho ya Bwana yafumbuke. Aone shida yako. Aone mateso uliyo nayo. Mungu anyeshe mvua. Mungu anyeshe mvua. Mvua inyeshe. Mimi nilikuwa naona kuna mchungaji mmoja huko nyumbani. Mlikuwa na matanga na mvua inakuja. Anakuja anasema, Mungu shika mvua tumalize matanga. Ni na mvua inasimama. Inasimama. Paka mnamaliza matanga, mkimaliza hivi mnamaliza kuzika, mvua inaanza. Mna uwezo wa kusimamisha mvua. Mna uwezo wa kufungua mvua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata Elijah alikuwa na mwili na nafsi kama yetu. Aliomba miaka 3 haikunyesha mvua, na kukawa na njaa, na kukawa na njaa mpaka walihitaji Eliya. Alipoenda kwa mlima Karmeli akasimama, akasimama akaomba Bwana. Bwana akafungua mvua. Hata walikuwa hawajamaliza kutoka kwa hiyo mlima, mvua inaanza kunyesha, mvua inanyesha. Nataka niwaambie Wakangemi, nyinyi mnakiomba, nataka muombe mpaka maombi yenu yafungue macho ya Bwana. Mtoto wako Mungu amuone, mtoto wako Bwana amuone, hata akiwa shuleni amkinge kwa mabaya, amkinge kwa hii mambo ambayo imekuja. Fumbua macho ya Bwana, omba maombi yako yafungue masikio yake. Haleluya, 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 haleluya. Yes, omba mpaka Mungu afunguke macho, na si maombi ya kupiga piga miguu, na si maombi ya kupiga kelele, ni maombi ya kuvunjika ndani ya moyo. Wewe usigonge hiyo kitu, ungoje kwanza. Kangemi tuombe. Hii mambo tunaweza kuzima, hii mambo ambayo inafanyika, hii majali inatendeka hapa, tunaweza kuifunga kwa sababu ya maombi ya unyenyekevu na kutii. Nilipotoka nyumbani nikiwa mgeni, kwa hiyo kanisa yenu yuko hapo chini, niliitwa hapo kwa kukesha. Kulikuwa na mama mmoja hapo, alikuwa mshiriki wa Kangemi, alikuwa nabii, alikuwa nabii. Na mimi nilikuwa nakaa huko nyuma. Wachungaji hapa walikuwa wananijua tu, lakini wananiwekea ribiti. Na mimi nikakaa hapo nyuma tu. Mama akaanza kufanya vituko tu hapo. Sema Yesu asame watu wote. Sema Yesu asame. Na asemi chenye. Sema Yesu asame. Oh, manunguniko. Sema Yesu asame. Ati ameona manunguniko. Nilipotoka kule kulikuwa na mshiriki wa Horesho. Alikuwa asemi. Tangu azaliwa hakuwa anasema.
Nikamwombea nikiwa kwa madhabahu hapa. Na nikamwambia anza kutamka. Akaanza kutamka. Akaanza kutamka. Na mnajua mtu kama hakuongea tanga azaliwe na amekuwa mtu mzima, anapotamka unajua hatamki maneno kwa haraka vile anyoroshe laini. Anatamka kama stammer, kigugumizi. Hapo. Maombi ya kufungua Bwana macho sio maombi ya kupiga ngoma ndundu ndundu ndundu, hapana. Maombi ambayo Mungu anasikia, muache njia zenu mbaya, muache mawazo yenu mabaya. Mnapokuja kuomba, Bwana anasema atasikia maombi na atajibu. Na atajibu. Unajua kama Mungu tunafanya vitu kwa unyenyekevu, hata wimbo pekee yake hapo. Kama ile makanisa naimbanga hapo. Unaimbanga namna gani? Ametoa sauti. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo tu unaweza kuimba wimbo tu na muone mgonjwa anapona. Kabla alikuwa anaimba tu wimbo. Kristo nijibu kwa shida zote. Kristo nijibu, twamhitaji hayakuponya wagonjwa na kujaza roho. Kristo nijibu. Anaimba kwa Kitiriki. Yesu aliburanga mushibi shosi. Yesu alibulanga kunyi kumwenyanga akonya balwale agasi zangi mioyo. Yesu alibulanga na wagonjwa wanapona. Hapo kwetu Zimbano Runyenya alikuwa anaimba tu wimbo hiyo Kristo nijibu, na watu wako huko na ile miti kwa sababu ni uwete wanapona. Kuna kijana, kuna mzee mmoja kwetu, sasa ni mzee sababu ni miaka karibu sasa ana miaka 73, ni mzee. Tulikuwa tunatembea naye akiwa anatambaa chini. Tulibeba tukapeleka hapo 1966. Kaguli alikuwa anaimba wimbo huyu mpaka akaanza kusimama. Akasimama. Akasimama. Kristo anijibu. Maombi ambaye umewacha njia zako mbaya. Bwana asifiwe sana. Praise God. Maombi ambayo umewacha njia zako mbaya. Kama hujawacha mienendo yako mbaya na njia zako mbaya, hata ukifunga siku 20 huwezi kutingisha Mungu mpaka macho kafunguka. Bwana asifiwe sana. Huwezi kutingisha Mungu mpaka macho kafunguka. Mpaka macho kafunguka. Inafaa uombe. Uombe maombi, ulilie Mungu mpaka Mungu asikie maombi. Macho yake fumbuke, ajue muda bado unatafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Ajue unatafuta kazi. Wamama waliomba kama Petro, wameshikwa, wameweka gerezani, mpaka milango ya gereza ikatingisika, wakatoka ndani. Bwana asifiwe sana. Petro akatoka ndani ya gereza, minyororo ikamwagika. Inafaa muombe minyororo ya korona ianguke. Mnafaa muombe minyororo ya kutokunyesha mvua ianguke, mvua inyeshe. Hiyo ndio maombi ya kuona uso wa Bwana. Danieli alikingwa akiwa katika tundu ya simba, kwa sababu Danieli walikuwa wanaomba na waacha njia zao mbaya, hata wakakataa kukula chakula kizuri mpaka wakala chakula cha mtama, lakini waliomba mpaka wakakingwa. Simba haikumrarua, Mungu akafunga makanywa ya simba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Praise God. Pastor Rose, unajua huko ulisema uko wapi? Jakana. Unajua huko Jakana kwa majani ya chai huko. Kuna simba huko. Na lazima Mungu uombe Mungu afunge makano ya simba. Saa hii wewe mgeni hujawaona, lakini wataamka. Bado wanalala. Ile nyama walikula bado wanalala. Lakini wataamka. Bwana asifiwe sana. Wataamka. Wataamka.
Na mama mmoja aliniambia, oh, kama ningejua nitapata kazi, nitapata shida kwa uchungaji hii, ningewacha tu. Sababu simba sasa ametoa makucha. Ametoa makucha. Kila kanisa liko na simba. Hata hapa liko simba. Bwana asifiwe sana. Yes. Kila kanisa liko na simba. Lakini Danieli aliomba mpaka Mungu akafunga makano ya simba, mpaka mfalme akashangaa. Alipoenda kuita Danieli, akasikia Danieli anaitika. Bwana asifiwe sana. Anaitika. Danieli akatolewa ndani ya tundu la simba. Wale waliomsaliti walitupwa ndani, kabla hajafika chini wamekuwa mifupa, wamesiagwa. Nataka nikwambie bwana wangu, mzee wangu, rafiki yangu, watoto wangu, wajukuu wangu. Hapa niko na watoto na wajukuu. Nataka niwaambie ya kwamba muombe Mungu afunge makano ya simba. Hata makano ya simba iko pahali unafanya kazi. Huyo mke ya tajiri yako Muhindi anakusumbuanga sana. Unajua nyinyi ambao mnafanyia Wahindi lazima Wahindi wamsumbue, kwa sababu unajua Wahindi ni watu wa miungu. Na wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Na mapepo huwa anajigonga kwa mtu wa Mungu ili usimame. Bwana asifiwe sana. Praise God. Hallelujah. Praise God. Tunataka tuombe Mungu afunge makano ya simba. Yule simba ambaye ako kazini. Hata kuna wengine hapa mnasema hii nitafuta kazi tu, nitawacha kazi tu. Mimi nitawacha kazi hii, nitawacha kazi hii. Wengine mmesema hivyo. Nataka nikwambie huyo simba tunataka Mungu afunge makano yake. Bwana asifiwe sana. Mungu afunge mdomo wake. Huyu mwanamke anaweka kwako mdomo subuhi subuhi, Mungu afunge makano yake. Siku moja nikiwa Westlands, huyu akiwa mama moja akaja kwako akaniambia uniombee. Kuna mwanamke mmoja anasumbua mimi kazini sana. Kumbe si mwanamke mwingine, ni mshiriki wangu pia. Amempeleka huko, amempindua. Wakati mimi naomba, kumbe mimi naomba kwa mshiriki wangu. Kesho yake anaenda huko, mwingine anafukuza yeye. Anakuja ananiambia, pastor, unajua mimi nilikuwa kwa kazi alafu nimefukuzwa. Nikamuuliza kazi gani? Wapi? Tulikuwa nafanya na fulani. Oh, nikajua huyo ndio nilikuwa naomba jana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God. Tunataka Mungu afunge huyo pepo ambaye anakusumbua kazini, huyo pepo ambaye anasumbua watoto kwa shule, huyo pepo ambaye anasumbua mzee anampeleka kwa ulevi. Tunataka tuombe tufunge makano yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kulakaleta makuva kabe makuva ma agokuyanziza mnono hono okumbabolera kalu unu aye esohomwa ami ayaza kokonya abo oni ayakukuzira liga hali o Yesu mwami mune ene tutakuwa na baraka hiyo ni tusimame sote. Haleluya, kutakuwa na faraja Bwana utoa kwake. Haleluya, baraka nyingi, o baraka twahitaji. Haleluya, tumepokea kiasi, o mali twataka nyingi, kutakuwa na baraka, hiyo ni neno lake. Haleluya, kutakuwa na faraja, Bwana utoa kwake. Haleluya, baraka nyingi, baraka twahitaji. Haleluya, tumepokea kiasi, hali twataka nyingi, kutakuwa na baraka tukimjua na kumtii, tena tutaburudishwa tukimpa nafasi.
Haleluya, baraka nyingi, oh,
Baraka twahitaji, Tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
haleluya. Nataka tuende mbele za Bwana. Haleluya.
Pekee Yesu ajua daima, yu pekee, yu pekee, kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa awe Mwokozi, yu pekee, yu pekee. Kwa ufalme ya enzi, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Msalaba ndio asili ya mema, nitatoa mzigo hapa. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatoa mzigo hapa. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Kama kiti chake hivyo ni yote imara alivyowekewa navyo kwake havikomi. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kwako. Bwana wangu tena Njooni kafurahini papo msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Thank you, Lord Jesus, Baba Mungu.
Na mikono yako juu tuombe.
Before
Baba, kwa neema kubwa na baraka zako za ajabu, tasema ni asante kubwa kwa neno lako. Umetubariki kwa neno, nami naombea baraka tena. Uwabariki wewe ni Mungu, watunze wewe ni Bwana, kila mmoja ainuliwe. Naomba kwa ajili ya kazi zao, Bwana uinue kazi zao, ubariki kazi zao. Vikwazo vya shetani katika jina la Yesu vipate kushindwa. Mapepo zote ambazo zinaingia barabarani kuleta maafa, kuleta maajali, na ikataa katika na baada kushindwa. Nakemea shetani toka, naangamiza mapepo toka. Baba wetu Mungu, nafunga mapepo zote ambazo zinaenda mashule, zinaweza kufundisha tabia mbovu, zinaweza kufundisha tabia mbaya kwa watoto. Tunakataa katika baada kushindwa, tunaikemea, tunaifunga katika jina toka. Baba wetu Mungu, wewe ni Bwana, inua watu wako, wewe ni Mungu. Waliyekuja na unyonge wapate nguvu, waliyekuja wagonjwa katika jina la Yesu wapone, katika jina la Yesu wapone, katika jina la Yesu wapone. Wewe ni Bwana na Mungu mponyaji, upewe sifa, wewe ni mwema. Na kushukuru kunifanya chombo cha kuomba, nami naomba Bwana utende. Na kushukuru kwa kazi yako ambayo unatenda. Baba, gusa watu wako Bwana, gusa watu wako, gusa watoto wako, gusa watoto wa kanisa hii, gusa watoto wako Bwana, watendee mazuri, watendee mema, wakutane na baraka, wakutane na wingi wa baraka. Wabariki Bwana, wabariki Kristo, bariki kazi ya mikono yao, wainue Bwana, inua watoto wao, inua hata wajukuu. Wewe ni Mungu. Wale walio katika shule za mabweni wakinge kwa mabaya, wale walio chuo kikuu Bwana wakinge kwa mabaya. Tuone wema wako, tuone baraka zako, tuone neema zako, tuone baraka zako. Shusha baraka zako, shusha neema zako, shusha uponyaji, shusha uponyaji. Tenda maajabu, tenda ishara, waonekanie Bwana, hata kazini waonekanie, hata kazini waonekanie. Pepo mchafu ambaye anakimbia kazini, ambaye analeta shida, ambaye analeta vurugu, tunakataa baada ya kushindwa. Baba, wewe ni Mungu, badilisha wanaopinga, badilisha wanaowapinga, geuza wanaowapinga. Wewe ni Mungu, ugeuze maadui wawe marafiki. Baba, tenda ishara, hata wale wamekosana tuone wakiomba msamaha. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni mshauri wa ajabu. Shauri kanisa lako, shauri watoto wako, shauri watoto walio mashuleni, shauri watoto walio mabweni. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Bwana wangu, haleluya Mwokozi. Bwana tenda, Bwana inua walio chini, inua wale wamelala, amsha. Wewe ni Bwana na Mungu, tenda maajabu na ishara. Kwa ibada hii tenda ishara, kwa ibada ya leo tenda ishara, kwa ibada leo ponya wagonjwa, kwa ibada hii ponya wagonjwa, kwa ibada hii ponya wagonjwa. Baba ponya, Baba ponya, Baba guza wagonjwa, Baba guza wagonjwa. Haleluya! Wewe ni Mungu unatenda, utukuzwe, upewe sifa, na ni kwa Kristo tunaomba, amen. Piga Yesu, piga Yesu mkono.